Bwana Shomari tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, Dickson Daudi inaondoshwa. Refa anasemaje? Ameita kati ile. Nadi Mohamed mwamuzi anasema Dickson Daudi Mbekia mkongwe ameutumbukiza kwenye nyavu, kwamba ulishavuka mstari, katumia urefu wake vizuri. Wakati Kado akiomba dua, Dickson Daudi ilipigwa ile na Kibwana Shomari, akaruka Dickson Daudi. Mwamuzi anasema wakati inaondolewa tayari dude lilishatua huko airport, kwa hiyo imefika. Jitihada zote alizofanya beki, lakini anaambiwa hata huo mpira bwana umeuokolea ndani. Naam, na ni dhahiri kwa mguu ulivyoonekana umeokoa, kwa sababu uliosimama huko kwenye mstari ni dhahiri ule wa mbele ulikuwa ndani ya nyavu. Kajichanganya mwenyewe kule Kibailo, ameuwahi. Mtenje Juma Albano cheza tena na Kibailo Hassan, kaweka ndani kwa Kanduru, amemrejeshea tena Kibailo Hassan. Kibailo anajitangulizia ndani ya boksi lile, ingiza ndani chini chini kule, nafasi kwa Costa ile, inaingia ndani ya nyavu, anasawazisha Coastal Union. Mpira ukiwa kiambamba kama una madhara hivi, lakini cross iliyopigwa na Hassan Kibailo pembeni kule, watu wameenda kucheza Otimbi na Timbilio, wametoka kushinda Iringa, wamevuka Mikumi na sasa wako Morogoro. Alipambana nayo kweli kweli Kibailo chini chini kule. Ni dhahiri Dickson Daudi ambaye ndio mfungaji wa timu ya Mtibwa atakuwa amejifunga. Ndio aliyefunga goli la kwanza ndo kasawazisha. Hiyo ni own goal akijifunga Dickson Daudi. Mtibwa hawamdai, kafunga kasawazishia Coast. Kibailo pembeni, kuna mchezaji wa Coast yuko chini, inatumbukizwa ndefu ndani huku Dickson Daudi na uzuri. Ali Makalai Yusuf kaitumbukiza mbele, Kihimbwa Salum Kihimbwa, wenzake wote wako offside, ameamua kwenda mwenyewe, ameiweka pembeni sasa huku, nafasi ile kwa Kibaya, wanajifunga na wao Coastal Union na wenyewe wanajifunga vile vile. Hehe. Hehe. Kwa namna ulivyopigwa, ngoja tuone. Kihimbwa alitoka kwa Kibaya akapiga shuti lile, ni own goal kwa sababu ungeweza kutoka ule. Kwa namna ulivyopigwa ungeweza kutoka ukabadilisha uelekeo. Mtenje Juma Albano yule